Ambacho ndio senta yangu nafanyia project, na pia hichi chenu ni kama mfano. Bwana asifiwe. Ninyi ni mfano. Kwa nini? Kwa sababu mnaabudu kila Jumamosi hapa. Kwa hiyo nafanya field work. Haleluya. Na ukae vizuri kwa sababu uko live wakati huu unaona dunia nzima. Unaelewa vizuri eh? Ukae vizuri vizuri, uko live, hii ibada yote inarushwa live sasa hivi. Kwa hiyo niko hapa leo, nimetamani niwe wiki nzima, lakini muda wangu hautoniruhusu kwa wiki nzima. Nitakuwa hapa mpaka kesho jioni, mpaka kesho jioni. Labda Roho akiniambia baki nitabaki, lakini sidhani kama ataniambia nibaki. Si Roho naye ni ana utaratibu. Roho wa Mungu huwa ana utaratibu. Kwa hiyo Roho wa Mungu hawezi kwenda kinyume na utaratibu. Wanacheka. Sasa kama mmeanza sasa kucheka, nikianza kuhubiri si mtavunjika mbavu. Roho wa Mungu ana utaratibu. Sasa wewe watu wana utaratibu, utaenda kuvunja utaratibu wao. Si ni kweli jamani? Mungu ndio utaratibu. Usiseme Roho anakuongoza, unahubiri mpaka saa 10 Roho anakuongoza, alafu watu wanaumwa na njaa. Roho gani huyo? Huyo sio roho, huyo ni mtakafujo. Kwa hiyo mimi naitwa Emmanuel Rajabu. Napenda vijana sana. Sikulazimishi kuamini kama napenda vijana, ila napenda vijana. Na sitaki uamini kama napenda vijana, ila napenda vijana. Wale wa Dar es Salaam wanaweza kujua hilo, wale walikuwa Dar es Salaam. Labda pengine summit yenu wa mwaka huu ndio mnaweza mkaikosa. Because katikati ya hiyo summit nitaondoka zangu. Nitaenda zangu Kenya, Nairobi, chuo, kana na supervisor wangu. Leo nitakuwa nanyi asubuhi hii, nitakuwa nanyi mchana, nitakuwa nanyi jioni, nitakuwa nanyi kesho jioni, alafu nitakuwa nanyi kiroho nikiondoka. Na nitakuwa nawakumbuka kwa maombi yangu moyoni. Tuombe. Baba, nakushukuru sana katika mchana wa leo, asubuhi hii umeruhusu niweze kuzungumza na vijana hawa wa vyuo vikuu. Ninaomba unisaidie Bwana, ninene yaliyo maneno yako. Niweke msalabani, nisionekane mimi, ila wewe tu ukapate kuonekana, katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Naomba tuimbe huu wimbo, Nina Haja Naye. Beti la kwanza kuna la pili. Imba ukimaanisha unaimba. Bwana asifiwe sana. Imba ukimaanisha unaimba. Nina haja nawe, tuanze. Nina haja nawe.
Kitabu cha Daniel sura ya kwanza na mstari ule wa 8. Kama umepata sema amina.
Amina.
Lakini Danieli aliazimia moyoni mwake. Aliazimia wapi? Ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Kwa maana nyingine, Danieli aliweka dhamira, si ndio? Aliazimia kwa kuweka dhamira, kwa kuweka agano thabiti. Bwana asifiwe. Agano thabiti la kusema mimi Daniel na azimia, naweka dhamira ya hivi, sitojitia unajisi na chakula cha mfalme. Naweza kweli kwa karne yetu, modern world society, millenniums, eh? You are millenniums, si ndio eh? Inawezekana dhamira, kudhamiria katika mazingira ya wakati ule ya Babeli, akiwa kwenye chuo hiki, niseme leo chuo kikuu cha Babeli, anasema mimi Daniel, sio yeye na wenzake. Bwana asifiwe sana. Kwamba mimi sitojitia unajisi na chakula cha mfalme, kwa sababu chakula hiki ni najisi, hakifai, ni machukizo. Leo pastor aliniambia hapa wengi wengi wamefunga shule. Mlioko wengi hapa ni watu wa afya. Niko sahihi? Mna medical missionary hapa? Ya wengine wanasema ila nyama wewe kula nyama. Ya kwamba mimi sitokula nyama ya mfalme. Nacheka. Mnajua wenyewe. Sitojitia unajisi, sitokula chakula cha mfalme. Lakini kabla ya hapo, Mfalme Nebukadneza aliamuru mkuu wa matowashi wapatikane vijana ambao watasomeshwa, watafunzwa elimu ya Kikalidayo na taratibu za Kikalidayo. Na vijana hawa walikuwa na sifa, na hizo sifa kuingia kwenye hiki chuo kikuu, kama ambavyo wengine mlikuwa na sifa za kujiunga na chuo kikuu cha Dodoma. Haukuja tu hapa bure bure, si ndio? Haukuja tu hapa ukiwa 00, si ndio? Ulikuja hapa ukiwa na qualification. Kwa hiyo aya ya 4 ya hiyo sura kuna qualification.
Uandike hizo qualification za kufanya huyo mwanafunzi aingie chuo kikuu. Na hili lilikuwa ni agizo la mfalme. Vijana wasio na mawaa, wasio wanafiki, wasio wambea, wasio waongo, wasio na mawaa, wazuri wa uso, mahandsome. Mimi sio handsome sana, mahandsome. Hey, kuna watu mahandsome. Mahandsome, wazuri wa uso, hawana makunyanzi ya njaa ya vyuma vimebana, hawana makunyanzi ya stress ya relationship. Wazuri wa uso, Bwana asifiwe sana kabisa. Yaani hawana stress, sio wameamka asubuhi sura yote inatisha. Wazuri wa uso. Yaani naposema wazuri ni wazuri kweli kweli, yaani nyinyi hapa ni copy paste. Sio mchezo. Sio mchezo. Wajuzi wa hekima. Na mnajua hekima inatoka kwa nani? Mtu wa kawaida labda utakuwa na hekima za dunia hii. Werevu kwa sababu ya maarifa yao, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wanatumia elimu walioipata vizuri. Wenye kufahamu elimu watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe na elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Alafu akaagiziwa aya ya 5 na posho. Akaagizia posho ya chakula cha mfalme na divai aliyokunywa mfalme, yani first class. Bwana Yesu asifiwe. Chakula anachokula Magufuli kinapimwa kila kitu. Niambiwa Michael Jackson alikuwa chakula chake kabla hakijaliwa kabla ya kupikwa kinapimwa, kabla ya kuliwa kinapimwa. Na alikuwa na madaktari wanampima kila kitu. Hata kitanda chake kilikuwa kinafanya kazi kila kitu kujua kama kuna ugonjwa na chochote. First class. Alafu hao wakishapata hiyo elimu kwa takriban miaka 3 kama na nusu hivi, then wa qualify waje kwa mfalme. Lakini kulikuwa na ndume zinamcha Mungu. Bwana asifiwe. Kulikuwa na wanaume wa kweli. Kulikuwa na vijana wa kweli. Kulikuwa na vijana wacha Mungu. Kulikuwa na Waisraeli wa kweli. Waisraeli wa kweli, sio wakugushi. Waisraeli wa kweli, mahandsome wa kweli. Hata wewe ukitaka rafiki mzuri, iwe ni mvulana ama msichana, mpime kama anamjua Mungu. Na mchana tutajifunza zaidi. Mimi leo nitacheza na Daniel tu. Bwana asifiwe. Nyie mnajuaga Daniel ni prophet, si ndio peke yake? Tawaelekeza mambo mazuri ya Daniel. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daniel akasema, akaangalia ile menu vizuri, akasema hii menu hii haija qualify ya watu wa kwenda mbinguni. Jamani, mnaelewa vizuri? Ukienda kwenye hoteli.
Kaenda kula kwa Mwarabu. Angalia menu vizuri. Nikaikubali menu ya Mwarabu. Lakini kwa Mwafrika, kwa Mwarabu nikaona at least kidogo nilipata kitu ile napenda. Ikala. Kwa hiyo akaangalia menu, akaiangalia vizuri ile menu, akaona hapa hapana. Wakakaa vijana wanne, Anania, Mishaeli na Azaeli, wakasema, mfalme, tunakuomba kwa muda wa siku 10 kujaribu kwa vyakula vyetu. Bwana asifiwe. Mimi sijui kijana gani karne ya 21, hii karne ya 21, hata mimi mwenyewe sijui, ambaye anaweza kusimama kwa rais wa taifa hili la Tanzania ama kwa ulimwengu huu ambao umenajisiwa, akasema ya kwamba jambo hili sio sahihi. Akasimama kwa mkuu wa chuo akamwambia jambo hili sio sahihi. Kama mwingine atasema si mkuu wa shule. Lakini hawa wakasema, sisi bwana tumeamua, si kwamba hatupendi nyama, tunapenda nyama, lakini hii nyama haiandaliwi kwa desturi ya kabila letu. Sisi hatunywi damu. Sisi nyama lazima ikaushwe, iondolewe damu yote, ikaushwe vizuri. Bwana asifiwe sana. Lakini la pili, hii nyama kabla ya kuletwa kwetu sisi ilikuwa inatolewa makafara kwa miungu ya Babeli. Kwa hiyo sisi hatuwezi kula mabaki ya miungu. Ni kama kwa desturi ya kabila langu mimi, kabla sijawa Mkristo na sijakuwa Muislamu mzuri, kabila langu kwa tunaenda kwa mwaka mara moja, tunaenda kwenye mahame kuona wazee, makaburi ya wazee, alafu kuku anachinjwa vizuri. Hatutumii mbuzi, tunatumia kuku. Wachaga huko na wengine wanatumiaga mbuzi. Alafu kabla akijaletwa chakula kwetu, kwanza kinaenda kupelekwa kwa miungu ile ya Kizaramo, alafu yale mabaki ndio yanaletwa kwetu. Unaelewa vizuri? Ndivyo ilivyokuwa hii process. Kwanza lazima miungu waonje, alafu ndio watu wengine waje wale. Lakini Daniel na wenzake wakasema hapana, hatuwezi. Alafu chakula chenyewe kinaharibu afya yetu ya akili, sio ya akili, ya mwili na ya kiroho, inatuharibu. Wakaweka dhamiri, wakaazimia moyoni, wakasema mzee, hapana. Na uzuri yule mkuu wa chuo akawakubalia. Wakajaribiwa kwa muda wa siku 10. Na nyinyi yote mnafahamu mwisho walionekana kuwa bora zaidi ya wengine, si ni kweli? Na mwisho matokeo yake, mfalme alipoota lile ndoto akashindwa kulitafsiri. Wale watu wake aliowaita kwa siri wakashindwa kulitafsiri ile ndoto. Daniel na wenzake wakaenda tena kwa huyu toashi, akasema mwambie mfalme, mwambie, haleluya, tupatie muda, tutaenda kwa Mungu mtakatifu wa Israeli, atatupatia tafsiri sahihi ya hili jambo. Daniel alikuwa mtu wa maombi. Daniel alikuwa mtu asiye na mawaa. Daniel alikuwa na uso mzuri ndani ya moyo wake, tabia njema ndani ya moyo wake. Daniel alijawa na hekima na busara. Daniel alijawa na elimu ya maarifa ya dunia hii, na Mungu alimpa uwezo wa Tafsiri na lugha zote na alama zote. Hakuna kitu alishindwa katika hii dunia na wenzake. Wapendwa, Mungu anatafuta watu katika kizazi hiki. Sijui kama ni mimi ama ni wewe. Anatafuta vijana ambao watadhamiria katika karne hii ya 21, ambayo mimi kwa kuzunguka kwangu hapa duniani, kwa kukaa katika nchi kama ya Norway, Kenya, na kusikia na kuona, ninaona Yesu karibuni anakuja. Maana yote yaliyotajwa kwenye Biblia yametimia na yanatendeka hata sasa. Uovu wa kila namna unaoujua katika dunia hii, laiti kana kwamba Mungu akikufunulia kuona hivi, kila mtu angekimbia. Leo unaweza vijana kwenye vyuo vikuu kama nyinyi hapa, sijui nyinyi ama baadhi yenu, maana mimi inawezekana ni Waadventista pia, ukawakuta si ajabu kutazama pornography, si ajabu kutazama kila aina ya uchafu kule, ukawakuta wengine wanaweza wasije hapa mchana kwenye vipindi, ukawakuta siku ya Sabato wako Man U the Devil, wako si Arsenal the Gunners, hata mawazo yao hayako hapa, yako huko. Na ni rahisi. Hata wengine tuko hapa, mawazo yetu hayako hapa, yashaenda kwa program nyingi za mchana wa leo weekend ambazo mwovu ameziweka kwa ajili yetu. Na unajua tunamwabudu Mungu si ni hapa? Si ni hapa? Na hapa ndipo shetani amepakamata. Na hapa ndipo shetani hata ninapozungumza sahihi hapa, wengine hawako hapa. Hata mchana naweza nikaja nikawaletea kesi nikawauliza hapa, wengine msikumbuke somo la asubuhi ya leo. Kwa sababu maindi zetu, mawazo yetu, akili zetu haziko. Na hapa ni swala la ibada. Ni swala la nini? It is about worshiping. Worship. Maana kama wangeamua kumtii mfalme, maana walikuwa tayari kumwabudu mfalme. Si ni kweli? Lakini hawa wakasema hapana, sisi lazima tuende na desturi ya Mungu wetu mtakatifu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Leo viko vitu vingi vinatuharibu mawazo yetu. Michezo ya mipira ya miguu, miziki ya duniani kule, biashara za siku ya Sabato, kila aina mahusiano. Nikamwambia mtu mmoja, siku hizi nimetengeneza programu yangu inaitwa Faraja Therapist Counseling. Nikamwambia kuna vitu vitatu vinapatikana kwenye Mathayo. Fungua Mathayo sura ya 22. Mathayo sura ya 22. Mathayo 22 kuanzia mstari wa 37. Kama umepata sema amina. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa nini? Kwa moyo wako wote, na kwa nini? Na kwa nini? Akili zako zote. Mambo mangapi haya? Nataka nikwambie hayo mambo ukiyapeleka kwa mwanadamu, hata akiwa ni boyfriend wako na girlfriend wako, tayari unamwabudu. Unaelewa vizuri? Yes. Yaani hayo ndiyo ambayo yanatuonyesha tunamwabudu nani. Na huyu Daniel na wenzake waliyatoa haya, waliyapeleka kwa Mungu mtakatifu wa Israeli. Waliyapeleka kwa Mungu. Maana walikuwa wanaona mbele nini kitatokea. Na si ni kweli? Mfalme ameota ndoto.
Kama wangefuata maagizo yake, and then second, jaribio la pili, wangeenda kuabudu ile sanamu ya Nebukadneza. Ni kweli ni uongo? Ni kweli. Swala la ibada, worship, kumwabudu Mungu mtakatifu wa Israeli. Kwa hiyo hata inapofikia mahali kama unaona kuna jambo linachukua muda wako mwingi zaidi kuliko Mungu, badilisha direction. Haleluya. Yes, badilisha direction. Ukiona rafiki yako hata wa kike ama wa kiume anachukua muda mwingi zaidi kuliko Mungu wako mtakatifu wa Israeli, anza kubadilisha direction. Ukiona hata kazi inakuja inachukua nafasi nyingi zaidi kuliko Mungu mtakatifu wa Israeli, anza kubadilisha direction. Maana shetani ana control hapa. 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 Nyinyi madaktari mnaelewa vizuri, si ndio? Nyinyi watu wa afya mnaelewa vizuri. Fungua kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Ufunuo sura ya 13. Ufunuo sura ya 13 kuanzia mstari wa 16. Angalia hayo mawazo anavyoyateka. Unaelewa vizuri? Anasema naye afanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiao chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso. Maana yake ni nini? Mikono yao inafanya kazi siku ya Sabato. Mawazo yao yanafanya kazi siku ya. Wako kwenye ibada hapa lakini hawapo. Hawapo. Na Daniel na wenzake waliona hili. Waliona hili mapema. Kwa hiyo kijana ulioko hapa na wote unaonisikia kokote uliko, maamuzi unaoyafanya kabla hujaamua kufanya maamuzi yoyote, tafakari hivyo vitu vitatu. Bwana asifiwe sana. Moyo, akili na nini? Na nini? Tafakari hivyo. Tafakari. Mko kwenye hii secular university. Mimi Mungu amenibariki nimesoma kwa vyuo vya Kisabato. Lakini sio kwamba ni vizuri navyo, vizuri kweli. Lakini watu sio wameenda mbinguni malaika. Tabia. Tabia. Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. Ama kwa mfano wa sura yetu. Hivi nyinyi mlikuwa mnafikiri nini pa? Wengine wanafikiria ni sura, si ndio? Basi Mungu alikuwa na sura mabilioni, matilioni. Lakini Mungu alikuwa anamaanisha tabia. Bwana Yesu asifiwe. Na kati ambacho kijana na mtu yoyote anapaswa kufanyia kazi katika sayari ya dunia ni ujenzi wa tabia. Ujenzi wa nini? Ujenzi wa tabia. Tabia. Tabia ndio inaamua ni nani anayekuongoza katika maisha yako. Kama ni Mungu, kama ni shetani, maana ni wawili. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16. Biblia inasema kubalini kuongozwa na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kubalini kuongozwa na nani? Na Roho wa Mungu. Mkiongozwa na Roho wa Mungu, hamko chini ya nini? Ya sheria. Kwa maana nyingine, hamuyatendi mapenzi ya mwili ambayo yako kwenye hiyo hiyo Wagalatia kuanzia mstari wa 19 mpaka mstari wa 21. Kuna wizi, kuna uongo, kuna uchawi, kuna magombano, kuna uasherati, Uasherati ni kwa vijana ambao hawajaingia kwenye ndoa lakini wanaishi kama mme na mke. Kuna uzinifu. Uzinifu maana yake umeingia kwenye ndoa lakini una nyumba pembeni. Unanisikia vizuri? Kuna uchawi, kuna usihiri. Hayo yote anaweka conclusion, ukiwa na haya sahau ufalme wa mbinguni. Utausikia kwenye redio na TV. Lakini mstari wa 22 anatoa matunda 9 ya Roho Mtakatifu ambao mimi naamini anajenga tabia ya Mkristo. Kuna upendo, kuna amani, kuna furaha, kuna uvumilivu, kuna unyenyekevu, kuna utu wema, kuna kiasi. Kiasi maana yake ni kuwa na self control. Unaelewa vizuri? Kuwa na uwezo wa kujitawala. Uwezo wa kujitawala kimwili, kiakili na kiroho na kijamii. Mambo manne. Kama hauna uwezo wa kujitawala kimwili, kiakili na kiroho na kijamii, then ni ngumu sana. Ndio maana unaweza kuona uongo ni kitu cha kawaida. Yaani dhambi yote unaona ni ya kawaida. Na kwa maana nyingine hii umemwacha Mungu. Hauna dhamira ya dhati. Hauna maamuzi ya dhati. Uko katikati. Uko vuguvugu. Na Biblia inasema ukiwa vuguvugu atakufanya nini? Atakutema. Na ndio maana anapiga hodi mlangoni. Anasema nifungulie. Haleluya. Nifungulie. Jamani, huyu sio Rajabu anayesema haya maneno. Ni Yesu. Na Yesu anatafuta watu, anatafuta vijana kutoka Yudom. Bwana asifiwe sana. Ambao watadhamiria katika kizazi hiki na ulimwengu mzima kusimama kwa sababu ya Kristo. Bwana asifiwe. Kusimama kwa sababu ya Kristo tu peke yake. Kuisimamia kweli. Kusema this is right and this is wrong. Hata kama ukiwa peke yako kule, hata mkiwa wawili kule, unaweza ukajificha kwa mwanadamu ukasema mwanadamu anioni, lakini unajua Mungu anakuona, si ndio? Nilikuwa naambia marafiki zangu wao wananiuliza maswali, naambia okay, wewe unajifanya ni mwanaume, si ndio? Kaa basi na rafiki yako wa kike, nenda likizo, wazazi wameenda, kaa naye chumba kimoja mwezi mmoja tuone. Dhamira. Dhamira. Naongea hivi na wasomi. Bwana asifiwe sana. Wasomi wa vyuo vikuu, wacha Mungu. Ikiwa watu wengine hapa duniani leo wanafanya mambo makubwa kama hivi karibuni Ruge ashawaaminisha watu na watu wengine wameamini ya kwamba yuko wapi? Yuko mbinguni. Na wengine wakasema baba mkubwa amekuchukua, baba mdogo alikupatanisha, si ni kweli? Ibada ya wafu, yani umeona ibada ya wafu kabisa, wafu. Ibada ya wafu. Nani atasimama atasema hapana, huko ni kuabudu wafu? Hilo fundisho na hiyo misemo sio ya kweli. Ni nani atasimama? Ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mmenielewa vizuri? Ama nyinyi mlikuwa mfuatilii vyombo vya habari? Mlikuwa mnasoma tu bize. Hamjui kinachoendelea hii dunia. Tena within Tanzania. Ngoja niwafundishe. Kila unapoamka asubuhi, at least baada ya maombi na kusoma Biblia, jifunze kujua dunia kuna nini kinaendelea duniani. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Watu wengine wanasema Ruge yale mazishi yake baada ya Nyerere kwa Tanzania ya kwake ndio anafuata. Lakini within kuna watu wameamini ya kwamba yuko mbinguni kulingana na statement za watu maarufu. Lakini nani atakayesimama leo kijana mcha Mungu akasema na dhamiria kwa kusema ya Mbinguni, yuko kaburini. Nani? Hakuna. Madhumuni yangu asubuhi ya leo na kwenda kumaliza saa 6:30, ya kwamba vijana wenzangu, marafiki zangu, tudhamirie kumtumikia Mungu kweli kweli. Tudhamirie kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tudhamirie kumwakilisha Mungu kila mahali tunapokuwa. Hata watu watatudharau sana. Mimi walinidharau sana nilipoamua kuwa Mkristo Mwadventista. Nilikuwa Muislamu, badilisha dini nikiwa Azania. Walinicheka, walinidharau, lakini nataka nikwambie wao saizi wanamtamani Mungu wangu. Bwana asifiwe. Wanamtamani Mungu wangu. Nataka nikwambie, ukisimama kwa dhamiri dhati ya Mungu mtakatifu wa Israeli, Mungu hatakuacha, atakubariki utashangaa. Atakubariki utashangaa. Utakwenda kokote pale, hata siku moja utashangaa, utasema hivi ni mimi Mungu amenileta hapa? Mungu atakulipia na school fees ambazo unasema nitapata wapi school fees. Mungu atakupeleka kule ambapo siku moja utashangaa, unasikia ndege tu watu wanapaapaa na wewe utazipanda. Mimi nilikuwa naota ndege. Lakini mimi napanda ndege kila mwaka. Napanda ndege. Sio hii ndege ndogo ndogo, kubwa. Kubwa. Unashangaa, ndio mimi ndio ustake ndivyo hivyo. Na nasoma chuo kikubwa. Na Yesu ndio analipa school fees. Mimi mwinjilisti wa vitabu maskini wa Mlandizi pale. Mzaramo wa Mlandizi, natoa wapi dola karibu 2000, 5000 kulipa school fees? Naitoa wapi? Na nimekuja hapa kwa sababu yenu tu, kwa sababu ya hiyo elimu. Na ni Yesu anafanya. Mungu wangu akawabariki sana. Lakini dhamiria kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Hata kama leo itakuwa ni kifo, kumbuka kuna uzima wa milele. Hata kama itakuwa kuachwa na baba na mama na marafiki, Bwana atakupatia baba na mama wapya. Hata kama itakuwa ni kukosa mavazi, Kristo atakuvisha mavazi na vazi la haki atakupatia. Nataka nikwambie, utapata marafiki na ndugu wapya atakupatia. Nataka nikwambie, atakupeleka kokote ukasoma unakokuhitaji. Tena nataka nikueleze, atakufungulia njia ambazo hujawahi kuziona katika maisha yako, na atatenda kwa sababu ahadi zake ni za kweli. Na siku moja nitakutana naye, nilikutana na kijana kamoja, karibu yule pale yule amekaa hapa, hebu simama. Nilikuwa nasoma Baraton. Jana ananiambia pasta, mimi hata nimemsahau. Kumbe nilikuwa naenda kwenye mikutano yao ya wanaasa nikiwa likizo, nilikuwa nasoma Baraton. Nilikuwa naenda nawaombea. Sasa hivi ananiambia anasoma medicine. Si ni kweli? Jana amenitolea ushuhuda. Na nyinyi siku moja nitawakuta ni maofisa wa UN. Mtakuja mtasema pasta, kuna ubiri ulihubiri pale, tuwe na dhamiri sahihi. Mimi sikuogopa mtu yoyote eti kuwa Mkristo. Siogopi baba wala siogopi mama. Babangu alikaa karibu miaka 15 tangu nimekuwa Mkristo. Hajanipigia simu. Lakini mwaka huu amenipigia simu kuniwishia happy birthday. Happy New Year. Yes, he can do it for you. Dare to be like Daniel. Kwa hivyo Mungu awaangazie uso wake. Awalinde, awatakase, abarikie mambo yenu yote, awapatie mahitaji yenu ya shule, awapatie school fees zote mnazozihitaji, awaponye na magonjwa yenu. Bwana asifiwe. Awanyanyue muwe juu siku zote kama Danieli. Katika jina la Kristo Mwokozi. Amen. Wale ambao wangependa maombi maalum, njoo hapa tuweze kuja kuomba. Maombi maalum.
Wanasema wana haja na Yesu. Nina haja na Yesu. Njoo. Tuimbe huo wimbo, nina haja na Nani anajua? Kumbe nadhani wote mnahitaji maombi. Sasa kuna mtu hapo hapo. Bwana asifiwe. Maombi. Na nione ambaye anasema siku moja atakwenda kubatizwa, anataka siku moja akabatizwe, hata kama ulikuwa kwenye darasa la ubatizo, unasema nataka nikabatizwe. Ubatizo wa Yesu. Njoo hapa, pia nitakuombea. Njoo hapa. Njoo tu, nitakuombea. Sema siku moja na mimi nataka nikabatizwe kama Yesu alivyobatizwa. Njoo tu, hata kama ni mmoja, njoo tuombe. Njoo usiogope. Mwingine nakusubiri, njoo. Wala usiogope. Jamani, tunasemaje kwa udada? Mwingine yuko wapi? Na mchunge sana huyu dada, si ndio? Mwingine yuko wapi? Njoo, njoo tuombe.